Karibuni kwenye tafakari yetu ya kila siku leo tarehe 23 mwezi wa 9 2022, siku ya Ijumaa, juma la 25 mwaka C wa Kanisa. Karibuni tusikilize Injili. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 9 aya ya 18 hadi ya 22. Yesu alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye, akawauliza, "Je, makutano hao wanasema ya kuwa mimi ni nani?" Wakamjibu wakisema, Yohane Mbatizaji, lakini wengine Eliya, na wengine kwamba mmojawapo wa manabii wa kale aliyefufuka. Akawaambia, "Nanyi mwasema ya kwamba mimi ni nani?" Petro akamjibu akisema, "Ndiwe Kristo mwana wa Mungu." Akawaonya akawakataza wasimwambie mtu neno hilo, akisema, "Imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka." Neno la Bwana. Ndugu zangu, taifa la Mungu, ujumbe wa neno la Mungu wa leo watuasa kumtambua Yesu katika maisha yetu. Katika Injili ya leo tumesikia Yesu akiwauliza wafuasi wake kwamba watu wanamtambua kuwa Yesu ni nani. Yesu anawauliza hivyo baada ya kukaa nao na kuwafundisha. Anataka kufahamu baada ya kukaa nao na baada ya mafundisho yake, watu wamemwelewa na kumtambua kuwa ni nani. Hapa tunaona majibu yanayotolewa kuhusu Yesu ni nani. Utofauti wa majawabu hayo yanatofautiana kulingana na jinsi au namna walivyomwelewa au namna kila mtu anavyomtambua Yesu Kristo. Majibu yaliyotolewa ya kwamba Yesu ni nani, wengine wakasema Yohane Mbatizaji, wengine Eliya, na wengine ya kwamba ni mojawapo wa manabii wa kale aliyefufuka. Na hapo ndipo alipowageukia wafuasi wake na kuwauliza, "Nanyi mwanitambua ya kuwa mimi ni nani?" Basi ndipo Petro kwa neema ya Mungu akamjibu akisema, "Tunakutambua ya kwamba wewe ndiwe Masiha, ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliyekuja kukamilisha yale yote yaliyosemwa na manabii." Lakini kupitia swali hilo hilo alilowauliza mitume wa Yesu, nasi pia tujiulize, tunasema ya kwamba Yesu ni nani katika maisha yetu? Tunampa Yesu nafasi gani katika maisha yetu? Je, tunatambua Yesu kama Petro alivyomtambua ya kwamba ndiye Masiha, au tunamtambua Yesu kwa namna nyingine? Basi ndugu zangu, tumwombe Mungu atufunulie tuweze kumtambua Yesu kama Petro alivyomtambua, ili tuweze kumshuhudia katika maisha yetu. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateri Fredrick Gwau wa Jimbo Katoliki Singida, ninayesoma masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua iliyopo Jimbo Katoliki la Bukoba. Tumsifu Yesu Kristo.